No Gĩthwaĩri na Gĩkũyũ.
Matiang'i himself. Yes, I know I've answered your question already. Sisi wote tunajua kwamba William Ruto sasa wako Uchina na tunasikia ameenda kuopa ama kukopa pesa za kujenga reli ambayo alisema ya kwamba imebaki kwa kichaka. You remember he said that it is in the bush, it is in Uhuru's chamba. Hiyo ukora yote alisema, na sasa ameenda kuwaomba pesa wale wale ambao waliwatukana. Maybe they will be gracious enough to give him money. But what we are also asking is, with all this borrowing, what do they have to show for it? Kukopa unaweza kopa, lakini wapi maendeleo? Hatutaki hiyo mambo ya kukopa pesa ndio ununue saa ama uanze kufanya mambo ambayo tuliona akifanya pale mbeleni. And also as they engage the other foreign democracies, they need to be very coherent with their foreign policy. Usiende Uchina kutukana wa Amerika na timu ile ingine iko wapi? America. Mbadi is with World Bank, pande hii. Ruto is with the Chinese pande hii, na Ruto is castigating IMF while Mbadi is seated with IMF. That incoherency is making us look bad as a country. We're supposed to be campaigning in this country for only 3 months before elections. Now Ruto has been campaigning for the last 18 months, 18 years. So we are now got the news that it's like everybody must be doing campaigns, politicking every day. Our constitution talks of 3 months before the date of elections. So I know Matiang'i will come a little earlier for the reasons that he needs to organize him. He's not an incumbent. But wa Kenya tukumbuke, siasa sio ya kila siku.